Ukiwa na dalili zifuatazo zinaweza kuashiria kwamba una tatizo la goita, yaani tezi lako la thyroid halifanyi kazi vizuri. Kuwa na tatizo la hedhi, yaani unaingia hedhi mara kwa mara au unakuta unavuja damu kwa muda mrefu sana. Hasa ukikuta wale watu ambao wanatumia ile chumvi asilia, hawa watu wanaweza wakawa kwenye hatari ya kuwa na upungufu wa madini joto. Watoto haya ndio wale watoto unakuta anaumwa mara kwa mara, anakosa nguvu, yaani haeleweki. Kuweza kujua kama una goita ni kitu ambacho unaweza kukifanya hata mwenyewe nyumbani tu, ni simple tu. Watu ambao wanapata ngozi ambayo ni kavu, vyakula hivi ni pamoja na cabbage, sukuma wiki, broccoli, cauliflower, mihogo, viazi vitamu. Kati ya watu 100, watu 10 hawatakuwa na dalili zozote zile kabisa. Watu wawili pekee wengine kati ya hawa watu 100 ndio ambao wanaweza wakaonyesha dalili za ugonjwa wa tezi la thyroid kutokufanya kazi vizuri. Sasa tezi la thyroid ambalo huwa linatengeneza goita ugonjwa unapotokea hupatikana sehemu ya kulia shingoni kwa chini. Tezi hii hapa ni ya muhimu sana kwenye mwili, maana ndio inayoratibu namna mwili unaofanya kazi. Tunapokula chakula, kile chakula ni lazima kibadilishwe kuwa nguvu, yani ATP, na homoni za thyroid ndio zinazofanya kazi hizi. Homoni zinazotolewa na tezi la thyroid ziko mbili, kuna T3 na T4 ambazo ndio husaidia sasa mwili kufanya kazi kwa kutumia nguvu hiyo ambayo inapatikana kupitia chakula tunachokula. Kwa hiyo mtu ukipata tatizo kwenye tezi la thyroid, hasa ukikuta labda zile homoni hazitolewi kwa kiwango kinachotakiwa, ambao ni hypothyroidism, unakuta mwili wako mzima lazima uathirike. Maana kumbuka kama nilivyosema, homoni hizi ndizo zinavyoratibu namna mwili unavyofanya kazi. Sasa kabla hatujazungumzia dalili hizi ambazo zinaweza zikatokea na ugonjwa huu, tukumbuke kwamba inaweza ikasababishwa na vitu vikuu vitatu. Jambo la kwanza, inaweza ikasababishwa na upungufu wa madini joto, yani iodine. Ili homoni za thyroid ziweze kutengenezwa, yani ile T3 na T4, ni lazima madini joto yawepo kwenye mwili, na madini joto hupatikana kupitia lishe. Sasa nchi nyingi zimetekeleza ulazimu wa kuongeza madini joto kwenye chumvi na hivyo kupunguza tatizo la thyroid kwa kiasi kikubwa sana. Lakini bado kuna sehemu au kuna jamii ambazo hazipati madini joto kama inavyotakiwa. Hasa ukikuta wale watu ambao wanatumia ile chumvi asilia, hawa watu wanaweza wakawa kwenye hatari ya kuwa na upungufu wa madini joto. Lakini sambamba na hilo, kuna vyakula ambavyo pia huwa zinaweza kusababisha goita iweze kutokea. Vyakula hivi vinapunguza uwezo wa mwili kufyonza madini joto tunapokula chakula. Vyakula hivi ni pamoja na cabbage, sukuma wiki, broccoli, cauliflower, mihogo, viazi vitamu pamoja na mtama. Sasa kwa wingi vyakula hivi visipopikwa vizuri ndio vinaweza vikasababisha tatizo hili ambalo tunaita goitrogenic effect, yaani zinasababisha madini joto yasiweze kufyonzwa vizuri. Lakini vyakula hivi ni mpaka vitumika kwa kiwango kikubwa na kama havijapikwa vizuri ndio vinaweza vikasababisha shida hii hapa, na hasa kwa watu ambao tayari wanakuta wana upungufu wa madini joto ndio ambao wanaweza wakapata hii shida ya vyakula hivi kuwasababisha waweze kupata tatizo la goita. Sambamba na madini joto, kuna watu ambao wanapata ugonjwa tunaoita Hashimoto thyroiditis, ambao basically ni mwili unatengeneza vimelea ambavyo vinashambulia tezi hii ya thyroid. Kwa tezi ya thyroid inaposhambuliwa, zile seli zake zinazotengeneza zile hormones za T3 na T4 zinauliwa na kuharibika, na hivyo mtu anashindwa kutengeneza hormone kwa kiwango kinachotakiwa mwili uweze kufanya kazi, na ndio anapata changamoto hii hapa. Kwa bahati mbaya, sababu ya tatu ni watoto ambao wanazaliwa bila tezi au tezi haifanyi kazi. Kwa kila mtoto mmoja anayezaliwa, kati ya watoto 2000 mpaka 4000 kuna mtoto ambaye anazaliwa akiwa hana tezi ya thyroid ama tezi ya thyroid haifanyi kazi. Kwa bahati mbaya, watoto haya ndio wale watoto unakuta anaumwa mara kwa mara, anakosa nguvu, yaani haeleweki. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu uchunguzi unakuwa ni nadra sana, unakuta anaendelea vibaya mpaka anaingia kwenye koma na anafariki bila chanzo maalum kugundulika na bila tiba kupatikana. Kwa sababu hizi tatu ndio ambazo zinaweza zikasababisha tatizo la goita, yani tezi ya thyroid isizalishe homoni yake kwa kiwango kinachotakiwa. Kukosa madini joto, kuwa na ugonjwa wa Hashimoto's ambao ni mwili unashambulia seli zake yenyewe, lakini pia kwa watu ambao wamezaliwa na tezi ya thyroid ikiwa haifanyi kazi. Kwa hiyo mtu ukiwa na upungufu wa homoni hizi kwa sababu ambazo nimeshazitaja hapo hizo tatu, mwili wako unatuma ujumbe kwenye ubongo kwamba kuna homoni ambazo haziko vizuri au ziko pungufu. Ubongo unatuma ujumbe kwenye tezi ya thyroid kwa njia au kwa homoni ya TSH, ambayo hii inasababisha tezi ya thyroid kuweza kufanya kazi zaidi ili kuweza kuzalisha homoni zaidi. Kwa watu ambao wana upungufu wa madini joto, kwa sababu tayari wana upungufu, hata kazi iongezeke vipi hawawezi wakazalisha homoni inayotakiwa. Kwa hiyo matokeo yake ile tezi ya thyroid inazidi kuwa kubwa na inazidi kuwa kubwa, na ndio maana mtu anakuja kuona uvimbe mbele ya shingo. Na hii mara nyingi ndio inakuwa dalili ya kwanza ambayo watu wengi hugundua kwamba wana shida kwenye tezi ya thyroid wanapoona goita. Sasa ili kuweza kujua kama una goita ni kitu ambacho unaweza kukifanya hata mwenyewe nyumbani tu, ni simple test. Unanyoosha shingo yako, tezi ya thyroid itapatikana kati ya mfupa wa chini sana kwenye shingo pamoja na Adam's apple. Hapo katikati ndio tezi ya thyroid inapopatikana. Kwa ukinyoosha shingo kidogo, tezi ya thyroid unaweza ukaiona, na ukimeza mate utaona tezi inapanda juu na kushuka chini. Hiyo ni njia rahisi sana ambayo unaweza kuona tezi yako ya thyroid kama ina shida au vipi. Kuna dalili zingine ambazo mtu anaweza akawa nazo. Kuna watu ambao wanapata ngozi ambayo ni kavu, wanapata nywele ambazo ni kavu pia, lakini pia kucha ambazo zinakatika kwa urahisi zaidi. Sasa kama nilivyosema, homoni za thyroid, yani zile T3 na T4, kazi yake ni kuratibu namna mwili unavyofanya kazi. Kwa lazima ziratibu namna ngozi inavyofanya kazi, kuhakikisha kwamba ngozi inakuwa na yale majimaji na mafuta ambayo yapo kwenye ngozi kama kawaida, lakini pia kufanya seli zile ambazo zipo kwenye ngozi na kwenye nywele zinapata chakula na zinakuwa na afya. Kwa hiyo homoni hizi za T3 na T4 zinapopungua, zinapokuwa pungufu, mtu anaweza akawa anapata ngozi ambayo inakauka, ngozi ambayo ina mabaka, na ugonjwa ukiendelea, ngozi kwenye sehemu ya mikono na sehemu ya miguu inaweza ikawa ni ngumu sana, yaani inaweza ikawa na mabaka makubwa sana. Lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa myxedema, ambayo basically ni ngozi ambayo inakuwa ni ngumu na inakuwa ni nene. Hii hasa hupatikana sehemu ya kwenye macho na sehemu ya miguuni pia. Mtu anaweza akaona dalili hii hapa. Sambamba na hilo pia mtu anaweza akapata nywele ambazo zinavunjika zinakatika kwa haraka zaidi, nywele ambazo ni kavu, lakini pia mtu anaweza kaanza kupoteza nywele na kuota kipara kama moja ya dalili ya ugonjwa huu hapa wa upungufu wa madini, upungufu wa homoni ya thyroid ama goita. Sasa sambamba na hila hapo, kuna watu ambao unakuta kucha zao zinakuwa zinakatika ovyo ovyo, zinakatika bila mpangilio, na hii pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya ugonjwa huu wa upungufu wa homoni za thyroid. Dalili zingine ambazo mtu anaweza akaona ni pamoja na kukosa choo au kupata choo kigumu, kuwa na tatizo la hedhi, yaani unaingia hedhi mara kwa mara au unakuta unavuja damu kwa muda mrefu sana. Sambamba na hilo, kuna watu ambao unakuta pia wanakuwa na maumivu kwenye misuli, wanakosa nguvu, au wanakuwa na depression, yani wanakuwa na msonono au msongo wa mawazo, ambayo yote inaweza ikawa inasababishwa na tatizo la thyroid kutokufanya kazi vizuri. Uzuri ni kwamba dalili zote hizi nilizozitaja, sijui ngozi kukauka, kuwa na mabaka kwenye ngozi, nywele katika katika, kupata kipara, kuwa na msonono au msongo wa mawazo, ukitumia tu homoni za thyroid unaweza ukarudisha mwili wako kwenye hali ya kawaida bila shida yoyote ile. Kwa hiyo zingatia dalili hizi ambazo zinaweza zikaonyesha kwamba una tatizo la thyroid, la tezi lako la thyroid kutokutoa homoni zinazotakiwa, na hivyo kupelekea tatizo la goita ambalo watu wengi tunalifahamu.